PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Angalia mdomo. Wewe unasifika kwa mdomo. Angalia mdomo. So wako.
Mbona ana mdomo wako?
Muangalie nyusi. So zako.
Ifike kipindi tuachane na maisha binafsi ya watu, tuzungumzie mziki. Sijui mnaelewa? Mobetto ni mwanamke ambaye anajielewa. Mobetto sio mwanamke, sio aina ya wanawake ya kusema hata ukimwachia mtoto ataanza kukupigia kelele. Mobetto anajitambua, anajiweza. Analea watoto wake mwenyewe. Na anawapa kila kitu kinachotakiwa.
Ndio Mobetto mimi.
Sio mimi ndio Mobetto, yule ndio Mobetto ambaye ndo anawanyoosha sasa hivi.
Ati?
Yeah. Kwa hiyo sasa unakuta kuna wanaume wengine ambao makapuku wanakuwa na wivu na mtoto wa kike.
Kwa hiyo Mpoki
Wewe huwezi kukaa kwenye media sasa hivi unaanza kuzungumza yule mtoto ni mtu fulani, mtoto wa mtu fulani. Hivi inakujaje? Kipindi chote ulikuwa wapi? Okay, nafsi ya Diamond itajisikiaje?
Kwamba Diamond huko aliko.
Yaani Diamond anajisikiaje? Yaani tuachane na mambo yote kwanza. Tunazungumzia mambo ya ukweli. Diamond anajisikiaje? Au kama ndio ungekuwa wewe ungejisikiaje? Alafu anayeongea si ndio bana ni mwandishi. Alafu mwandishi mmoja mpuzi tu. Na huyo mwandishi anamjua Diamond vizuri, anamjua Mobetto vizuri. Kama akatumika sawa, lakini kama akatumwa kafeli sana kwa hili. Yaani Mpoki kwa hili kafeli. Na nitaendelea kuongea. Mimi simpendelee Mobetto. Na simpendelee nani, na wala simharibii nani Mpoki. Lakini nazungumza ukweli, itafika ifike. Yes, anafanya kazi pale FM.
Pale EFM.
Si ndio? Kuna vitu vingi vya kuzungumza kwenye kile kipindi. Who is Mobetto? Who is Diamond? Who is Nenga? Hao wanakujaje hapa pale ndani? Yaani kwenye mdahalo wao ambao wanazungumzia media yao, hawa watu wanakujaje? Kwa mfano.
Wanasema nacho ni kipindi hicho.
Of course ni kipindi, lakini kinaingiliwa vipi na mambo ya familia ya mtu? Uliwapigia simu wenyewe? Basi nataka tuzungumze. Basi wao Mashilawadu. Kwa sababu kuna kipindi cha umbea kinaitwa Mashilawadu. Mbona Mashilawadu yeye hajatafuta na hajaipata? Mashilawadu ndo kazi yao, si ndio? Sasa yeye Shilawadu.
Mpoki. Alikuwa anaweka sawa.
Hawezi kuweka sawa, ameharibu. Na unachunguza vipi familia ya mtu? Mchunguze mtu kwenye harakati zake. Chunguza maisha ya mtu binafsi. Kwa sababu tukisema tuumbuane kwenye familia tutaongea vingi.
Sasa kitu ambacho mashabiki wa Diamondplatnumz bado wanasubiri sana, kwa nini mwanamuziki Diamondplatnumz hajajitokeza kuzungumza chochote kuhusu mtoto?
Diamond anajielewa. Sasa Diamond anakaa kimya, kuna vitu muhimu haje kuongea kwenye upuuzi kama huu.
Watu wanataka Diamond ajitokeze aongee chochote.
Hawezi kuongea vitu vya kipumbavu kama hivi. Ya, hawezi kuharibu brand kumpa mtu kiki. Sababu Diamond hapa akishaongea amempa kiki. Au ameipa kiki ile redio. Au amempa kiki Mpoki.
Lakini kitu ambacho bado watu wanajiuliza maswali mengi sana kwa yale maneno ambayo Mpoki alizungumza kwamba ukiangalia komwe la yule mtoto na ukiangalia komwe la Diamondplatnumz unaona kabisa kwamba komwe hazifanani.
Unajua sio kila mtoto anaweza kafanana copyright kama sisi tunavyofahamu. Sawa. Umeelewa? Kuna watoto wengine wanafanana baba zao, kuna wengine wanafanana mama zao, kuna wengine kuna baadhi ya viungo mwilini wanafanana baba zao. Sawa. Sio kila mtoto anaweza kafanana baba yake au mama yake. Na zipo familia ambazo zinapata mtoto lakini mkuti mtoto amechukua kwa baba wala kwa mama, lakini ni mtoto wao. Unaelewa? Hayo ni mambo ya siri ya ndani. Hayo mambo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe anaelewa.
Mambo ya komwe.
Ya, sasa leo hii ukija kuniambia bana huyu mbona pua ya meneja Lingano kubwa, pua ya mtoto wake ndogo. Sasa mimi nimekuwa Mungu. Mungu ndo anaumba, sio bana. Ila mimi ni mtoto wangu. Sawa bana. Kama Mungu amenipa hii ndio zawadi yangu, basi ndio zawadi yangu. Wewe mpuzi mmoja duniani unakuja kuniambia huyu sio kwako, mimi nitakuelewaje wakati Mwenyezi Mungu amenipa hii kitu?
Baba wa mtoto.
Kwa hiyo mtoto mimi najua wa Mwambino, wa Almasi, au sio bana? Sio wa Nenga. Nenga pale ana mtoto. Mimi najua miaka 5 6 nyuma Mobetto akili yake yote imetekwa na Diamond. Na hawezi kumsikiza mwanaume yote. Na Diamond kipindi kwa akili yake imetekwa na Zari. Huyo Nenga alikuwa wapi? Nenga alikuwa wapi? Alikuwa na ushawishi gani kumshawishi Mobetto ikiwa Mobetto tayari ameshika kwenye industry za muziki wa Wasafi?
Kwa hiyo Mobetto hawezi kutongozwa na Nenga.
Anaweza kutongozwa. Tunazungumzia ushawishi.
Ndio maana kila siku mafanso wanajiuliza Whozu alimpataje Wema? Yaani unaona tu kabisa kalia ya Wema na Whozu ni vitu viwili tofauti. Sawa? Lakini tukioji sana au tukifuatilia sana tunakuja kujua yale ni mapenzi. Sawa bana? Mapenzi hajalishi mwenye pesa au maskini. Sawa? Ila tukija kwenye ustaa na media tunaweza tukasema ah, mbona Wema ni mtu mkubwa? Wema mbona kali yake kubwa? Wema ni hivi. Ah, of course ni kweli. Lakini mapenzi hayako hivyo. Ndio maana Zari akajikuta anaangukia mikononi mwa Tandale mwa Almasi. Zari na Diamond kipindi kile, unafikiri kwa mata za Zari alikuwa sahihi kuwa na Diamond? Lakini yale ni mapenzi. Zari akataka utulizo la moyo tu kwa Mwambino basi. Kwa hiyo amchukue maskini, uwe na hela, uwe na baskeli, uwe na bajaji, vitu vyote kwa kivipo. Kwa hiyo kipindi Mobetto miaka 6 nyuma yuko bize na Diamond. Hasa kuna mambo ya muziki. Sawa. Swala mapenzi tukaja kulijua baadaye. Nenga alikuwa wapi? Nenga alikuwa na nani? Sina Nandy. Eh? Kwa hiyo kwenye Nenga alimsaliti Nandy akaenda kwa Mobetto na Mobetto alimsaliti Diamond. Si ndio? Hivyo vitu ambavyo yani ukifuatilia man to man, muda, dakika, time haviendani kunyambia mtoto wa Nenga na usiki. Ila kama kuna biashara hapa ya Nenga kumleta mjini sawa.
Nenga hajasema chochote mpaka sasa.
Ataongea nini sasa? Aongea akose pizza kule kwa Mandi. Wa kule kwenye anafugwa. Alafu aanze kupiga kelele kule.
Mangi huyo
Kule mama mjengo ndo aliyooa. Lazima akae kimya. Nenga atabaki kuwa Nenga na Nandy wake. Na wanalea mtoto, wanatarajia kupata mtoto mwingine. Na yule ndo mtoto wa Nenga. Au sio bana? Ukimwangalia mtoto wa Nandy ndo wa Nenga. Kama wameibiana watabahatishiana wenyewe watajuana wao. Sawa. Ila sisi mafansi na management, haswa mimi meneja Dingano, mtoto wa Mobetto, mtoto wa Almasi,
Wanyange.
mtoto wa Mobetto, baba yake Ruby, sio Diamond tena, Almasi ndio mwenye mtoto wake na anapeleka matumizi.
Sawa.
Na hata kama asipeleke matumizi, mtoto wa kwake. Kama ataliona na mitandao, mtoto wa kwake. Mwisho wa siku mtoto akikua, baba yuko wapi? Nenda wachafuni utamkuta baba yako. Atagonga geti. Mtoto ajifichi, we mkatae mtoto, lakini mwisho wa siku mtoto atakuwa, atafika miaka 18, atataka mwambie mama yake, baba yangu yuko wapi?
Baba yuko wapi?
Wala kama ulikuwa unalima chitooli, unalima korosho, watu tutakuletea mtoto wako huko huko.
Kwa hiyo hadi sasa hivi huenda huyu mtoto akawa ameshaathirika kisaikolojia.
Hawezi kuathirika kisaikolojia.
Huyu mtoto.
Mtoto gani? Wa Platinum? Wa Mobetto? Au yupi?
Huyo mtoto wa Mobetto huyo.
Mtoto wa Mobetto anaharibika vipi kisaikolojia? Mtoto wa Mobetto anaendelea kubeng. Yeah. Anaendelea kuishi fresh. Na Mobetto mwenyewe anaendelea kufanya mambo yake kama kawaida. Wala hajui kama kuna kitu gani. Anajua tu hii ni mitandao. Watu wanataka kurudi mjini, watu wanatafuta kiki. Na sababu Mobetto ndio ukiangalia ni msichana fulani ambaye ni mpambanaji. Anadili kila kukicha, anasaini dili tu. Kwa sasa kuna wanaume wengine wanaona wivu. Ndio maana unaona la, hebu tumharibie kwa namna moja au nyingine kidogo, CV ishuke nini, brand ishuke nini, hamna, ule moto ushawaka.
Neno moja kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, afanye jambo gani kuhusu haya mambo ambayo yamemkuta kwa siku hivi za karibuni?
Awe mvumilivu kwa kipindi hiki, na ikiwezekana aoe, achukue watoto wake wote akae nao.
Mwambino.
Haina haja watoto kukaa kwa wanawake. Wewe una hela? Mbona waache watoto wanawake wale? Mchukue Zuchu alee watoto wako. Huo ndio ushauri wangu mimi.
Mwambino.
Ushauri wangu mimi, Mwambino, oa. Uchukue watoto wako wote au uchukue kijiji chako chote ukae nacho. Kwa sababu yote unayotaka wewe.
Hebu ngoja kwanza. Mwambino.
Ushauri wangu aoe. Tena aoe mwanamke mwenye akili, sio Zuchu.
Umesema kwamba Zuchu achukue watoto.
Zuchu ni mwanamke tu wa biashara. Sawa, alafu na mwanamke wa kuoa. Sisi Waislamu tunamjua mwanamke wa biashara, tunamjua mwanamke wa kuoa, tunalijua danga. Wa kuoa anajulikana, sawa? Danga linajulikana, umeelewa? Na mwanamke mwenye ndoto zako anajulikana. Kuna mwanamke wa kuzaa naye kabisa. Yaani kuna wanawake wengine unazaa nao tu, alafu unapita hivi. Wapo. Ila na kuna mwanamke wa maisha yako, wa ndoto zako, Allah mkushushia bana, meneja Dingano, chuma chako hichi hapa.
Beto.
Kwa hiyo fanya yote hapa ndio kila kitu. Na huyu atafanya yote, mimi ndio kila kitu. Haya mambo mengine ni ya dunia tu. Sawa. Kwa hiyo ninachomshauri Almasi, atafute mwanamke anayejielewa, haoe. Achukue kijiji chake akae nacho. Yeye si ana hela.
Kwa hiyo unawaachia watoto wanawake? Kaa nao mwenyewe.
Ijulikane wewe ndio baba.
Hamna mwanaume anayependa watoto wake wakae mbali. Ukimwona mwanaume anapenda watoto wake wakae labda kwa bibi, kwa shangazi, kwa mjomba, kwa nani, maana yake anajitafuta huyo. Sawa? Lakini kama mtu na nyumba yako mzuri, una biashara yako mzuri, kuingiza hata kwa siku 300,000, 200,000, 150,000, 300,000, laki, unajua zile. Unachukua familia unakaa. Haina haja kuwapa mizigo watoto wa kike. So umeshampa mizigo, umekaa mtoto wa kike amekaa naye mtoto labda miaka 10, 15, 20. Au sio bana? Itabidi ifike kipindi tengeneza nyumba kubwa, si una pesa? Diamond sana anasema yeye ana hela. Yes tajiri. Yes msanii mkubwa. Ajenge nyumba kubwa, achukue kijiji, akacheze nacho ndani mule. Alafu hamna kitu kizuri kama kukaa na watoto. Yaani unajua sisi hasa watu wa kiume tunavyotafuta maisha, inafika kipindi ukishakuja kufanikiwa unakumbuka watoto wako wote na unawahitaji. Na unavyohitaji kila mtoto unakwenda kumchukua, kuna njia zake za kwenda kumchukua. Sio kwa sababu umefanikiwa unakwenda kumchukua mtoto kama kuku tu kwia, eti kwa sababu una hela. Au sio bana? Kipindi chote mama alikuwa yuko naye, wewe una aso. Kama umeshafanikiwa, unatakiwa kwanza umwezeshe yule mama. Cha kwanza. Cha pili umuombe samani yule mama. Cha tatu mpigie goti yule mama. Cha nne ndo mchukue mtoto wako.
Akawakusanya mpaka wale walioko South.
Akachukua kijiji chake cha South, kijiji chake cha Kenya, kijiji chake cha Uganda na cha TZ hapa. Akae nao Madale au Mama Sanda akae nao. Si ana kazi Mama Sanda, anafanya nini mjini hapa? Yupo tu anapiga piga umbea. Hawapo wale watoto wajukuu zake akae nao. Nabii Sanda umri umeenda, si ukae na wajukuu le. Na wewe kidogo upate baraka za mwisho. Au sio bana? Wajukuu wana raha zake bwana. Unajua wajukuu bwana raha sana. Lakini mwisho wa siku ninachomshauri blaza haoe ili haya mambo yasiendelee kuwepo wepo. Tusiwape nafasi hawa sijui akina Mwijaku, akina Mpoki, sijui akina nani, mwisho wa siku wanaingilia hadi kwenye dipu ya familia, ndo kama hivyo. Sometime huwezi jua unajisikiaje huko bro na Mobetto anajisikiaje. Kwa mwisho wa siku maadili yanapotea. Ushauri oa bro, chukua watoto wako kaa nao ili utoe upepo.
PTV Tanzania, Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.